La haula la kwata. Haya, wewe kilichokusababisha uje hapa kwenye mji wangu ni nini?
Njaa, njaa, njaa.
Mume wangu, hiki ndo kiasi ulichoniachia leo, 2000. Sasa hii itatutosha nini mume wangu jamani?
Mke wangu, nadhani hali halisi ya maisha yetu nayafahamu na wala sio mgeni kabisa, wala tuishi kwa maigizo. 2000 hii Mwenyezi Mungu ndo akatubarikia tumeweza kuamka nayo. Kuna wengine mradi wanaamka siku zote hata shilingi 1000 wanaikosa. Kwa hiyo mke wangu, katika hilo inatakiwa tulizike. Sawa?
Sawa mume wangu.
Lakini kuna mipango ambayo unaiandaa huko. Mungu akiweza kututizamia tunaweza kupata chochote.
Kweli mume wangu?
Sure.
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Mume wangu, kazi njema.
Asante na kwako pia.
Uwahi kurudi leo.
Sikuangushi. Haya. Uwe na siku njema. Haya sana.
2000. Akirudi anataka akute chakula kizuri. Sasa 2000 tunakula nini na tunanunua nini jamani? Haya maisha haya.
La haula la kwata. Haya, wewe kilichokusababisha uje hapa kwenye mji wangu ni nini?
Njaa, njaa, njaa.
Sasa wewe mpaka ukanilalamikia mimi njaa, njaa. Wewe mimi nakufuga wewe. Kwa nini usiwafuate hao wanaokufuga ukawaambia njaa? Hao wakakulimisha shamba kubwa, wakalima mahindi, wakalima mpunga, wakalima hata soda. Wakawa wanakupa wewe unakula unashiba. Sasa unakuja unaniambia mimi njaa, mimi nakufuga na wewe. Mimi na undugu na wewe. Nina ujamaa na wewe au urafiki. Maana hata Msambaa naye anajisemea ashina undugu na iwe.
Haya, mimi nina undugu na wewe. Sasa kabla sijakukalawila makofi, mimi mwenyewe ni mkorofi vile vile enzi zangu hizo. Sasa nakwambia fanya movement ya kuondoka, maana nitakutwanga makofi hapa. Nishawahi kushinda mimi penati kwa kichwa. Haya, futika. Shh. Wewe unajifanya kama unisikie, si ndio? Hivi hapa hamna jiwe, ni mkalawile huyu moja mila utosi hapa nivunje ubongo. Maana huyu mwenyewe nahisi kama ana kichwa kama cha bata huyu. Wewe toka. Huyu mshenzi sasa anataka kuniletea kizungulu mkuti. Yaani sikuogopi nakwambia. Kama uko sehemu umejificha, mwana mjalana usekula ukashiba wewe. Mimi sikuogopi. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja kunijaribu hapa. Sitaki kabisa maneno maneno na watu. Mimi mwenyewe mnyaufu vile vile. Sasa unapotaka kuletana unyaufu hapa.
Poa. Mbona mwongei chochote? Na bosi kashaondoka. Kati yetu pata moja aliyolipo hela hayupo.
Blaza, punguza hasira basi. Eh? Hivi unafikiri kati yetu hapa nani haimuumi? Wewe pamoja na sisi wote tumedhulumiwa. Lazima tupate muda wa kukaa chini ili tujue tunafanyaje. Sasa unafikiri wewe movement ambazo unazifanya hapa zinaweza zikatulipa chochote?
Anachokisema huyu yupo sahihi. Yaani kitu chochote inatakiwa tutumie discipline. Usipotumia akili unakuwa failure kila wakati. Mke wangu kila wakati ananilaumu sana.
Habarini vijana wenzangu.
Salama tu.
Pia poleni kwa kudhulumiwa pesa na bosi wenu.
Haina shida.
Ngoja niwaulize kitu. Hivi muonekano wenu na wangu vinafanana?
Hapana.
Ni nani kati yenu atamani kuwa kama mimi?
Ya, tunatamani.
Vizuri. Mimi nataka niwape kazi. Kazi ambayo itabadili maisha yenu, nanyi mtakuwa kama mimi. Na maanisha mtaingiza pesa nyingi sana. Mpo tayari?
Ila blaza, umesema utatugaia kazi yenye pesa nyingi. Ila hujasema ni kazi gani?
Swali zuri. Hii kazi ni asili. Itaingiza pesa. Upo tayari?
Tupo tayari.
Na mimi niko tayari.
Na wewe?
Hapana. Hapana.
Yuko tayari.
Sasa sikia. Hii kazi ni asili. Nawe upo kwenye siri. Ukienda kinyume na kusema chochote, mwakunule mwatwanje chikojole mwavune sino makanyanga. Ndugu zanguni, labda tufanye hivi, pengine amjala. Nafikiri tafanya mahitaji ya sasa.
Asante.
Then, hii ni pesa ndogo sana. Lakini badala ya hapa pesa nyingi sana utazipata. Naomba muwe na wakati mwema. Zeni wewe na wewe nitawatafuta. Alafu wewe
Mume wangu.
Naam.
Kwani mbona una furaha sana vipi?
Siku hazilingani, lakini niko vizuri tu.
Maana sikuelewi tangu umeingia humu ndani ni kucheka, unachezea simu. Mbona kama sielewi?
Ni kawaida kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu huko, tulikuwa tunafurahi, lakini matukio sasa ndo yananijia kichwani.
Matukio kwa wewe na marafiki zako ndio yalete hadi nyumbani? Yaani ukae hapo utabasamu kwa sababu ya mambo ya marafiki zako, ni kweli?
Kwani wewe hujawahi kuota kama yani labda upo na marafiki zako huko, ulikuwa una fly fly au kuna kitukio tu kizuri ambacho yani kikawa kimewafurahisha huko ndo kikujia? Ni kawaida tu hiyo.
Au kazini leo kuna jambo limefanyika nini?
Mke wangu, pika hapo wewe nani ugali tule huo. Mwisho wa siku utakuwa mbichi huo. Au niingie mwenyewe?
Kupika sio shida. Yaani leo tatizo yaani umezidi, umeingia ndani unatabasamu muda wote na simu. Mpaka unanipa wasiwasi sasa.
Kwa sababu mimi kupika naweza.
Unadhani ni rahisi?
Rahisi wapi? Mimi niko vizuri bwana.
Sawa.
Kwanza mboga umepika mboga gani?
Masuala ya mboga najua mwenyewe.
Sawa bwana.
Karibu. Nakukaribisha kwa moyo wote. Kazi ambayo mlikuwa mnaitaka ndio hii. Masharti ya kazi mmeshapewa. Atakayeanza hii kazi ndio huyo huyo anayemaliza. Uruhusiwi kuacha kazi, uruhusiwi kutoa siri ya kazi. Karibu sana. Sasa basi, toka hapo mlangoni, nenda mkono wa kushoto, pandisha hizo ngazi mpaka juu. Utakuta chumba cha kwanza mkono wako wa kulia. Ingia humo ndani na kuamsha mwenzio aliyelala. Mwanze kazi mara moja. Sijui unanielewa? Basi fanya hivyo haraka.